Kwenye hili tovu la kuhesabu kura, ambapo bado kabla ya kwenda mapumzikoni ama kukatika kidogo kwa mtandao, walikuwa wanatujuza kati ya zile 100 maeneo 100 ambayo yalifika takriban jana, tunatarajia labda kufikia sasa yawe mangapi yamefikisha na kufanya tathmini zile fomu zao. Mwitiriri.
Asante sana Lofty Matambo. Tulikuwa tunakueleza kwamba jana usiku takriban maeneo 80 yalikuwa yamefika, lakini kufikia leo asubuhi tumeeleza kwamba zaidi ya maeneo bunge 100 yameshawasili hapa. Wale ambao ni maafisa wa IEBC kutoka maeneo hayo wameshaleta yale karatasi za fomu 34A na B ambazo sasa zinajaribu kuoanishwa. Zikishaoanishwa na zile ambazo zimetundikwa kwenye mitandao, wanathibitisha na kisha zinajumulishwa, kuhesabiwa na tunatangaziwa. Hilo ndilo ambalo linafanyika kwa sasa, na kufikia sasa fomu 34A ambazo zishaingia kwenye mtandao wa IEBC na ambao unauona kwa sasa, ukiona kwenye televisheni yako ya NTV ni karatasi 34A 46,197 kwa zile zote ambazo zinastahili kuwa 46,222. Hii ni kusema asilimia 99.93 zimeshawasili na kuingia. Lakini hapo awali nilikuwa najaribu kukuelezea Lofty kwamba IEBC haina haraka, wanasema ni pole pole, slow and steady, kuhakikisha kwamba wanathibitisha, sababu wana siku 7 kabla ya kuhesabu, kujumulisha na kutangaza. Kwa hivyo wana muda zaidi, lakini afisa mkuu wa IEBC Wafula Chebukati akasema kwamba hawataki kufikisha hizo siku 7, watafanya haraka iwezekanavyo. Na ndiposa Leila Mohamed, kuna jambo ulikuwa unasema kwamba huenda yote maeneo bunge yote 290 yakaweza kufika leo.
Ukizungumza na wale ambao ni wandani katika tume hii ama wanazungumza kwa ukaribu na maafisa wa IEBC, ni kwamba Wakenya wengi wana matarajio mazito na hisia ambazo wanahisi ni kana kwamba huenda mwendo wa kobe ukawatia wasiwasi na tumbo joto. Kwa hivyo imekuwa ni muhimu kwa maafisa wa IEBC kujikaza kisabuni na kuhakikisha kwamba wanafunga kamba tumboni ili kuhakikisha kwamba shughuli hii inaendelea ipasavyo. Inatarajiwa kihakika kwamba kwa sasa shughuli ya kuhesabu kura katika maeneo yote 47 ambazo ni kaunti, maeneo bunge 290 huenda kwa sasa imekamilika, lakini tunajua kwamba kuna maeneo ambayo kulikuwa na utata. Kaunti kama vile Kirinyaga jana tuliweza kushuhudia vurugu 1 2 3. Kwa hivyo shughuli hiyo ya kuvuvuta ni kuvute, kila mmoja akibania na upande wake, ndio inafanya kwamba shughuli hii ambayo inaendelea hapa katika kitovu cha maamuzi mwaka 2022 inajivuta pia. Na hapa jambo ambalo pia linafanya kwamba shughuli hii haiendi haraka iwezekanavyo ni kwamba pia wale mawakala wanasisitizia kwamba waangalie laini kwa laini, jina kwa jina, takwimu kwa takwimu, moja inajaza moja na wala si moja kujaza 11. Wao kila mmoja akisema kwamba sitotia saini hadi mimi mwenyewe na ujumbe wangu ambao ninauwakilisha uweze kuhakikisha na kuthibitisha kwamba nambari ambazo ninatia saini yangu ni za halali, ni halisia na kwamba zinawakilisha jinsi Wakenya walivyopiga kura. Hii ni muhimu manake unajua kwamba chaguzi kuu kama hizi hapa nchini huwa zimeleta utata mkubwa, mara nyingi zimeelekea kotini kwa wakati mmoja au mwingine. Kwa bahati mbaya Kenya imeweza ikajitosa katika eneo ambalo wengi wanasisitizia hatufai kurejea pale. Jana usiku kulikuwa na kikao cha maombi, Wafula Chebukati amesisitizia kwamba swala hilo la Wakenya wawe na subra, na subra ni jambo ambalo amerejelea kila mara anavyozungumza na waomba Wakenya kuwe na subra, rejeeni kazini, fanyeni shughuli zenyu. Kama wewe ni mama unakwenda shambani, nenda shambani ukafanya kazi zako. Mzee, kama wewe ni mfugaji, peleka mifugo wako malishoni. Mtoto, nenda skuli, fanya hivi. Skuli zinafaa zifunguliwe Jumatatu ijayo, manake muda nao hadi Jumatatu hiyo ambapo ni siku yake, huenda ikawa ni siku yake ya mwisho kutangaza matangazo maalum.
Jumatatu.
Anasema kwamba hana haraka ya aina yote, na si kwa sababu anasema ati kwamba ana hila ya aina yote, ila anasema shughuli hii ina utaratibu na ustadi, na ni lazima wewe makini kuhakikisha kwamba anapotangaza Jambo la mwisho, kila mmoja hata kama yule ataelekea mahakamani, wametia saini yao na kusema kwa sasa tunayakubali, lakini hatukubali matokeo jinsi yalivyotangazwa. Ndio umuhimu wa shughuli hii yote, kujivuta kana kwamba unayaona kwa sasa.
Shukran sana. Lofty, mkiwa na Frida pale kwenye studio zetu, kuna swali ambalo mmoja wetu aliuliza hapo awali na akauliza kwa nini Wafula Chebukati na kikosi chake cha IEBC hawakuanza kuhesabu zile ambazo fomu 34A ambazo zilikuwa zinaingia kama vituo vya habari humu nchini, na ni kwamba Wafula Chebukati kulingana na sheria ambayo ilitolewa mwaka 2017, ile ruling ya Supreme Court, ni kumaanisha kwamba hawezi kuhesabu ile tunaita kwa kimombo provisional results. Lazima athibitishe zile ambazo zimetundikwa kwenye mtandao. Zikishatundikwa, wale ambao ni maafisa wa IEBC kutoka vituo vyote 290 maeneo bunge, wakileta moja kwa moja kutoka maeneo hayo, anathibitisha na zile ambazo zimetundikwa kwenye mitandao, kisha anathibitisha na kuwaelezea Wakenya. Lakini kabla haijafika hapa hawezi kutangaza, na ndiposa ukiona kama kule Kirinyaga kulikuwa na mushkeli kidogo, huo mushkeli umesababisha wale maafisa wa IEBC hawana haraka ya kufika hapa. Ni siku ya tatu, tunazo siku zingine kama 4 hivi za kutangaza. Kwa hivyo Wakenya wawe na subra, wasubiri. IEBC inafanya kazi kwa umakinifu. Turudishe kwenye studio, mtarejea kwetu, tutaweza kutangazia zaidi iwapo IEBC itakuwa imetueleza maeneo hayo zaidi ya 100 kama wamepata na kulainisha na kuthibitisha. Kwenu Lofty, mkiwa na Frida.
Naam, asante sana Frederick na Leila Mohamed.
Naam. Napenda jinsi walivyoidhinisha kwamba IEBC inafanya kazi, kwa sababu tayari mitandaoni watu walikuwa wameanza kuuliza maswali.
Aha.
Kunani labda, mbona NTV mumekwama, runinga zingine zimekwama, IEBC nao wamelala, lakini mtazamaji umefahamishwa kwamba wanafanya kazi. Lakini Lofty, kuna kitu ambacho Leila amegusia kwamba labda matokeo yanaweza tangazwa siku ya Jumatatu ambayo ni tarehe 15.
Naam.
Nakumbuka kwamba waziri wa elimu Profesa George Magoha vile vile alikuwa amesema kwamba shule zitafunguliwa tarehe 15.
Jumatatu.
Ehe, sasa sijui kama
Kwa hivyo tunatarajia mabadiliko yoyote na taarifa yoyote mpya kutoka kwa Wizara ya Elimu kupitia Waziri Profesa George Magoha, lakini hayo ndio ya huko, manake Waswahili wanasema majumba makubwa hustiri mambo.
ya elimu.